Kama we ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana habari za mastaa, yani au watu wanaopenda habari za burudani, hasa ukiingia kwenye YouTube channel yetu, basi kuna hizi kutoka kwa mastaa tunaviita vijembe. Huenda umekutana navyo na ukuelewa kama ni vijembe na vinamlenga nani. Basi mimi naomba nikufafanulie kwa siku ya leo ama nikueleweshe kuhusiana na hivi vijembe ambavyo viko huku mtandaoni. Ni kutoka kwa mastaa watano tofauti tofauti ambao wametupiana huku mtandaoni kutokana na ile hali ambayo inaendelea. Na ya kwanza kabisa naanza nayo ni hii kutoka kwa Batuli na Wema Sepetu. Batuli aliposti picha akiwa na waigizaji wenzie, wasanii wenzie huko wakiwa visiwani Zanzibar na kuandika caption iliyosomeka: Timu Mafanikio, kikosi kazi, makada waaminifu, makada imara, viongozi wa akiba. No drama za kitapeli, jamani kuna anayedai mamilioni huko. Alafu kisha akaweka emoji tatu za kucheka. Haikupita muda, Wema Sepetu akaja na yeye akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika good morning world, doing what I do best. Eti nimesikia viongozi wa akiba, akacheka pale. Akasema nicheke mie, viongozi my small black dash dash. Akasema oh my size 38 foot size, hebu ni shuti mie. Umeona? Sasa wawili hawa wamedaiwa kuwepo kwenye timu mbili tofauti ambazo zimekuwa zikisapoti wagombea kwenye hizi kampeni. Yaani timu Wema yuko na timu ya wasanii wengine ambao timu yao inaitwa Mama Ongea na Mwanao, na Batuli yuko na timu nyingine ambayo timu yao inafahamika kama timu Mafanikio. Sasa wamekuwa na mvutano kutokana na aina yao, aina pia kwa sababu wanasapoti chama kimoja, lakini pia kuna watu waigizaji ndani yao wanadaiwa kutokuelewana. Kwenye timu Mama Ongea na Mwanao kiongozi pia yuko Steve Nyerere na yuko na Wema Sepetu pamoja na waigizaji wengine. Alafu kwenye hizi timu nyingine ambayo ni timu Mafanikio yuko Batuli, yuko Halima pamoja na watu wengine wengi ambao ni waigizaji pamoja na waimbaji. So kumekuwa kuna mvutano kati ya wawili, ndio ikapelekea kuonekana kama kuna namna fulani ya wao wanarushiana maneno. Nikiwapata hawa wawili watafafanua zaidi kuhusiana na hizi rushiana maneno za kwenye mtandao na tatizo liko wapi haswa. Tofauti na hiyo, kuna hii nyingine kutokea kwa mwimbaji Whozu ambapo yeye alitupiwa kidongo dongo na Dogo Janja, ambapo kwenye Instagram Whozu aliposti teaser video yake mpya ambayo ameimba na Baddest na wimbo ukiwa unaitwa Awapi, akipromote ili watu waweze kutazama. Sasa Dogo Janja akaja pale chini akaandika, sasa huyu ndio Whozu, bora umeachika sasa ufanyi kazi, ulilemewa sana mdogo wangu. Kama inavyofahamika kwamba Whozu na Tunda kuna madai ya kwamba wawili hawa hawako pamoja, wameshaachana, na kutokana na hii ngoma kusifiwa na watu wengi kwamba ni ngoma kali, ikampelekea Dogo Janja kuikubali na kuamini kwamba ni kwa sababu Whozu ameachwa na Tunda ndio maana anafanya muziki mzuri kwa sasa. Kwa maana kwamba kipindi alipokuwa na Tunda alikuwa analemewa sana na mapenzi, alikuwa hatoi ngoma kali. Hicho ni kidongo kutoka kwa Dogo Janja kuja kwa Whozu. Dongo jingine ambalo liko mtandaoni ni la kutoka kwa Baba Levo kuja kwa Shilole. Ameposti picha ya Shilole na kuandika dua la kuku, kwani ulikuwa unatakaje dada? Nikose kazi alafu iwe nini sasa? Niendelee kuwa mpambe au? Hicho amekiandika Baba Levo. Tunafahamu Baba Levo na Shilole wana ukaribu sana kwa hivi karibuni wakiwa wanajiita Shishi Gang, na Baba Levo amekuwa mtu ambaye yuko sana na Shilole kwa kutoka hata Shilole alipopata matatizo ya kuachana na mume wake pamoja na mambo mengine. Sasa hivi karibuni naye hapo kwenye kituo kipi ambacho ameajiriwa, kulikuwa kuna matatizo yametokea na yeye akiwa ameonekana moja kwa moja kama yeye ndo mwenye makosa kwa madai ya watu. Sasa kwa hichi kidongo alichoandika inaonekana kama Shilole kuna namna fulani either aliongea maneno sehemu ambapo yakamfikia yeye na yeye akaona kama Shilole alikuwa akaliita dua la kuku, wanasemaga kama ulimsema dua la kuku alimpati mwewe, kwa akatafsiri kwamba huenda kama Shilole alikuwa anataka kumfukuzisha kazi na nini. Sasa Shilole hajaposti chochote, tusubiri tuone. Dongo la mwisho ni hili kutoka kwa Team Konde Gang, ambapo siku ya leo Harmonize naye amekuwa ni msanii wa pili kuvalishwa kofia na Mheshimiwa Rais baada ya Diamond Platnumz kuvalishwa, ambao kama utakumbuka Diamond alikuwa ni msanii wa kwanza kuvalishwa kofia wakati alipokuwa kwenye mkutano wa kampeni huko Mwanza. Baada ya wakati anaperform rais pale akamuita akamvalisha kofia. Sasa na leo Harmonize pia akapata shavu hilo hilo wakati anaperform kwenye mkutano huko Chato, akaitwa naye akavalishwa kofia kama vile vile ambavyo Diamond alivalishwa. Sasa meneja wake akaposti hiyo video ya hilo tukio ambalo lilikuwa linaendelea huko Chato na kuandika caption ya kucheka sana, emoji za kucheka, kisha kaandika angalia usije ukaenda kuweka kabatini Harmonize. Harmonize ya kuchelewa. Akaja pale pale chini akaandika benki baba, naenda iweka kofia ya rais.
Naiwekaje kwenye kijumba changu cha kupanga? Umeona? Kama utakumbuka Diamond baada ya kupewa ile kuvalishwa ile kofia na rais, alichukulia kama ni sehemu ya heshima au tuzo na kwenda kuiweka kwenye kabati lake ambalo anahifadhiaga tuzo za heshima ambazo amepewa kupitia kutokana na muziki wake ambao amekuwa akiufanya. Sasa kwa hiyo caption ambayo alikuja kuiandika, usije ukaenda kuweka kabatini, alafu naye akaja akasema nawekaje kwenye kijumba changu cha kupanga, ikaonekana kama ni kidongo ama ni jembe limetupwa upande wa pili kule, kutokana na baada ya Diamond Platnumz kupewa, basi na wao kwa sababu wamepewa hawafanye vile ambavyo Diamond aliweza kufanya. Bana, hizo ni zile ambazo mimi nimegumiana nazo huko mtandaoni, ni vijembe au madongo ambayo wasanii wamekuwa wakitupiana. Huenda ulikuwa unaona lakini hufahamu, ama huenda ulikuwa huelewi ni nini ama huyu kamaanisha nini. Sasa wataalamu wa mambo ya umbea na udaku huko mitandaoni wameconnect zile doti, na mimi nikasema basi ngoja nikuletee. Lakini kwa taarifa zaidi nitawatafuta wote ambao ninakuwa ninachambua zile caption zao ili kuweza kufahamu zaidi kuna tatizo, tatizo liko wapi, alimaanisha nini, ndivyo hivyo ambavyo inatafsiriwa pamoja na mambo mengine. Hii ni AYO TV, mchambuzi wako kutokea hapa hapa kwenye upande wa habari za burudani. Naitwa Vidox of course, na tutaendelea kukuletea kila baada ya muda kile ambacho kinatufikia kwa wakati.